Mlangoni, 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 ndio asimama mlangoni, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Kipimo cha Ukristo wako ni namna unavyoishi na mwanamke msiyeelewana. Hapo ndipo unapimwa wewe ni Mkristo au ni pagani. Dini yako kwamba wewe una Mungu ni namna unavyoishi na mke wako, kukuonyesha kwamba unamjua Mungu. Katika kila kitu unachokiona unakumbusha uwepo wa Mungu wa vitu vyote unavyovigusa. Usiguse zaka na sadaka. Hakuna sababu ya kukosa matoleo kwa watu wa Mungu ikiwa watafuata mpango wake. Wale wanyimivu, nikwambie, wale wanasema hazinitoshi, nikwambie kanunue kitenge. Unapita tu msumari mwa yeye kitenge changu. Panya wameingia wamefia mule kwenye mchuzi wa nyama. Panya linaelea liko hivi. Limefunuaje mfuniko hujui. Zaka ziko ngapi? Ya kwanza nakula nani? Ya pili nakula nani? Mtoaji na Mlawi. Angalia ya tatu, wanakula wangapi? Mlawi, mgeni, yatima, mjane aliyefiwa na mume wake, walio ndani ya malango yako, na wale wale na kushiba. Tunaiweka hiyo zaka. Anaposema mnaniibia zaka na dhabihu, tumepona. Somo la leo linasema Mungu katika ibada. Mungu katika ibada ni mambo tunayoyafahamu sana, lakini leo tutayaona kwa mtazamo mpya na tutastiki katika jambo moja. Kabla hatujaingia kufungua maandiko matakatifu, kwa unyenyekevu, kila mmoja hapo alipo kuonyesha heshima mbele ya baba yetu asimame. Halafu omba kimoyo moyo, mwambie Yesu, nimekuja hapa, naomba unifundishe ndani ya moyo wako. Usiseme utufundishe, awafundishe na nani? Mwambie unifundishe, wokovu ni wako wewe. Kwa hiyo tutaomba dakika moja. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Baba yetu, tunakualika tukusikie, tukuone, alafu tufuate nyayo zako. Tunajua tulivyo wachafu, damu yako ituoshe. Ibada ya leo itawaliwe na Roho wako. Pepo wachafu wanaochungulia wakemee, ili watoto wako wawekwe huru kuiona njia yako iliyonyooka, na watembee wote katika njia yako. Unikumbuke na mimi katika manyonge yangu yote, katika jina lake Yesu, amen. Mungu alipoumba mbingu na nchi, akaweka vitu vitatu vinavyomtambulisha yeye. Na ukiondoa utambulisho wa Mungu katika hivyo vitu vitatu, kimoja wapo, huna Mungu. Huna Mungu. Aidha unaabudu miungu mingine au unajiabudu mwenyewe. Aliiweka Sabato. Sabato kama alama ya mamlaka alionayo. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe hiyo siku. Kutambua uumbaji uliofanyika katika siku sita na wewe ukiwa ndani yake, tumekuja kumwabudu Mungu muumbaji aliyeumba mbingu na nchi. Ukiondoa Sabato, umekataa kwamba hujaumbwa na Mungu, umekataa. Na kama hujaumbwa na Mungu, hakuna Mungu. Na ndio maana dini zote zinazosema hakuna Mungu hazina Sabato, hazitambui uumbaji, zinasema hakuna Mungu. Sabato. Mungu alitengeneza taasisi ya ndoa, mume na mke. Katika Waefeso anasema kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Ndoa ni taasisi inayomwakilisha Mungu ambaye ameungana na watu wake duniani. Ndoa inapochafuliwa, nyumba hiyo haina Mungu. Ndoa ambayo inakataa kwamba Mungu hakuunganisha ndoa, mtu anajiamulia maagizo aliyonayo kichwani kuiendesha nyumba yake. Lakini wale ambao wanatambua ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu, wanasoma maandiko matakatifu namna ya kwenda katika ndoa yao ili Mungu apate kutukuzwa. Biblia inasema Petro ya kwanza 3:10 fungu la 7, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, mkijua kwamba hao ni viumbe dhaifu, mwape heshima kama warithi pamoja nanyi katika utukufu. Kule hakutakuweko wewe ulikuwa misezi wangu, hebu kanichote maji. Hamna. Hakuna ndoa kule. Tukifika kule patakuwa na heshima moja, hakuna hawa wanawake hawa wanaume, hakuna. Kwa hiyo ni warithi sawa sawa na sisi, heshima moja. Tuwatendee wake zetu kwa tahadhari. Kumbuka ni kiumbe dhaifu, hayuko kama wewe. Mitazamo ulio nayo sivyo anavyoona, anavyotafsiri mambo sivyo unavyotafsiri wewe. Usimburuze mtoto wa watu, usimburuze kiumbe wa Mungu. Kama vile Kristo alivyo mnyenyekevu anavyolitendea kanisa lake, haliburuzi. Hebu Yesu angekuja hapa akute wote waliovaa milegezo, viboko, viboko, mateke, watu wangebaki kanisani? Wote waliopaka wanja, pita hapa.
Msikii ninyi, vipoko, peke, ngumi. Wote ambao hawajaleta sadaka hapa ya kambi, pita hapa. Waliosuka nywele pita hapa. Waliovaa nguo za kubana pita hapa, nawaambia. Wewe ndio unanisumbua hapa. Angefanya hivyo Yesu, angebaki mtu? Asingebaki mtu. Kadiri ile ile Yesu anavyolitendea kanisa lake kwa huruma, akilisihi, akilibembeleza, akiliosha kwa maji na kwa damu. Mbembeleze mke wako. Kipimo cha Ukristo wako ni namna unavyoishi na mwanamke msiyeelewana. Hapo ndipo unapimwa wewe ni Mkristo au ni pagani. Dini yako kwamba wewe una Mungu ni namna unavyoishi na mke wako. Kwamba una Mungu ni namna unavyokaa na mume wako. Inaonyesha unamjua Yesu. Maana inapasa umheshimu mume wako kama unavyomheshimu Yesu. Sasa kama Yesu umheshimu, utamheshimu mume wako? Ndiye aliyesema mheshimu mume wako kama unavyoniheshimu mimi. Amesema. Mume wako endelea, kichwa chako ndivyo kilivyo kibofu. Mpende mke wako kama mwili wako mwenyewe, kama Yesu alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mateso na aibu. Hakuna aliyekamilika, hakuna mwanaume aliyekamilika. Wote tumeharibiwa na dhambi, vichwa vyetu ni vipofu. Mimi tangu nimeoa na miaka 38, nimeoa mwaka 80, nikiwa hapa mpaka leo ninajifunza mambo mapya kwa mke wangu. Nagundua kumbe hapa hataki. Badala ya kupambana naye najaribu kujishusha ili tuende pamoja tu. Hatujawahi kugombana mpaka leo hii, na sitazamii. Sitazamii. Pamoja nina wehu wangu, lakini swala la ndoa yangu sitaki kusikia. Dini yako inapimwa kwenye ndoa. Dini yako inapimwa unavyoiheshimu siku ya Muumbaji. Ndio dini inapimwa pale. Unamjua Mungu? Muangalie kwenye ndoa ya Mkristo. Mungu anaonekana pale. Angalia anavyoheshimu siku isiyoonekana kwa rangi wala kwa ukubwa. Lakini mtu ananye siku ya Sabato hagusi kitu. Wanasema ni nini? Eti dini yake, Mungu wake. Yuko Mungu wa Sabato. Watu watamjua Mungu unavyoiheshimu siku. Unakaa kwa amani na ndoa yako. Utambulisho wa tatu wa kumtambulisha Mungu. Mwanzo 2 fungu la 9. Msomaji, uende spidi kidogo, maana tutasoma mafungu mengi tu. Angalia kitu kinachomtambulisha Mungu. Mwanzo 2 fungu la 9. Kama hayapo mafungu kwenye Biblia hizo, ngoja niangalie kwenye Biblia hii. Imeandikwa, Bwana Mungu akachipusha katika kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ule mti Kwa kitambulisho cha uwepo wa Mungu na kwamba Mungu ndiye mmiliki wa ardhi yote na miti yote na kila kitu. Mti wa ujuzi wa mema na nini? Ndio ilikuwa inatambulisha hii bustani sio yake Adamu. Hii ni ya mwenye nayo. Akifika tu pale, amekataza. Amekataza nani? Mungu. Ndio mwenye bustani. Angalia fungu la 17. 2:17 imeandikwa, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utambulisho wa kwamba vitu vyote vinavyotamanika na vinavyofaa kwa chakula na kwamba sio vya kwako, ni mali ya Mungu. Aliweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usile, usile. Kwa nini? Ni wa kwake. Aliuweka wa nini? Ni wa kwake. Unahoji nini? Wewe ni mwenye dunia. Sasa ametuingiza kwenye matatizo, maana aliuweka. Sasa dunia yote ni ya kwake na ule mti ni wa kwake. Sasa ulitaka wewe muagize vya kuweka? Aliuweka ni wa kwake. Usile. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke walipopita karibu pale, wakiona nisije nikaula. Eva akaongeza akasema, tena tumekatazwa na kugusa. Kwa hiyo alikuwa anajihadhari, lakini Mungu hakuwakataza kugusa, maana ilikuwa waitunze bustani, ukiwemo na ule mti ulikuwa na wenyewe unapaliliwa. Mungu hakusema msiuguse, ila yeye kwa kuongeza kwamba ameelewa sana, akasema tumekatazwa hata kugusa, ila hatujui kama alikuwa amewahi kugusa au alikuwa hajagusa, maana hapo angeanza na uongo mwingine. Je, mti wa ujuzi wa mema na mabaya upo kama vile ndoa ilivyo? Upo kama sabato ilivyo? Ndio, upo. Adamu na mkewe waliiba matunda ya Mungu, walikuwa wezi. Walipewa, lakini walichukua. Walikuwa wezi. Ndio maana walipoiba tu ni kwenda kujificha. Mwizi wanatembea kwa uhuru. Utakuwa anatembea na geuka geuka. Wanafanya nini? Sio kitu. Na wao kwa kuiba mti wa Mungu walianza kujificha, hofu imewapata, maana ni wezi. Leo mti huo umo ndani ya kanisa hili, umo ndani ya dunia nzima. Zaka na sadaka iko katikati ya mapato yako. Usile. Lakini hela hizi ni nzuri. We usile. Mahindi haya ndio yamesitawi sana. Wewe ni ya Mungu, usile. Kuku huyu ndio mkubwa. Nilipokuwa na hesabu ameangukia kuku anayetaga sana, tena ndio mkubwa. Ni wa Mungu, usile. Maziwa ya leo nimekamua ndio yamejaa kuliko siku zote. Usinywe, ni ya Mungu. Kukuonyesha kwamba unamjua Mungu katika kila kitu unachokiona. Unakumbusha uwepo wa Mungu wa vitu vyote unavyovigusa. Usiguse zaka na sadaka. Wale wanaokula zaka na sadaka hata sabato hawaitunzi. Uje ufuatilie, na nyumba zao zina migogoro. Wengine wametoka kuzozana asubuhi, ila sasa wakija hapa, haleluya, Bwana ni mwema. Ukitaka kujua mtu huyu nyumba yake ina matatizo, Angalia, wewe uangalie tu hapa hapa hawakai karibu karibu. Mmoja kule, mmoja kule. Hata mwenzake akiwahi, hamtafuti mwenzake amekaa wapi. Anasema bana, kila mtu na wokovu na roho yake. Uje mfuatilie, hata sabato haitunzi. Ni mwizi wa zaka, nyumbani ugomvi, sabato haitunzi. Akija kusali hapa anawaza yale waliogombania toka jana, maana hawajui kusuluhishana. Uwepo wa Mungu utauona katika mambo matatu. Wanaotoa zaka kwa uaminifu, jamani, wanaogopa sabato, wanaogopa. Ukiona anatoa zile za kudanganyishia zile, mtu ana mshahara wa shilingi milioni 1, lakini kila sabato analeta kwa hapa kwenye zaka 30,000. Zambi ya Anania na Safira ndio yote hii zaka. Unajua ninakatwa sana, nilikopa mkopo. Ulikopesha na hela za Mungu na zenyewe wewe, na hela za Mungu ziko kwenye mkopo. Tunatoa riba kwenye vikundi, sasa unashindwa kuchukua hapo zile za riba, na hela za Mungu umeziingiza kwenye riba. Wewe kumbuka haya mambo matatu yanaweza kukufanya ukawa Mkristo wa kweli au msanii. Na shetani hataishi hapo, atakupelekesha upende mpira. Uje ufuatilie hawa watu wana matatizo katika nyumba zao, familia imekaa zigizaga, wapo wapo tu, watoto wanaenda wao, mama anaenda wake, baba anaenda wake. Faraja iko kwenye kuangalia mpira. We baba fulani, ngoja tuone goli litafungwa upande gani. Na utakuta huyo huyo yuko kwenye mambo ya siasa, huyo huyo ni mwizi wa zaka, ni mwizi wa sadaka, ni mvunja sabato. Huyo huyo wana ugomvi na mke wake, na watoto wakimuona, dadi amekuja. Hawana amani nyumbani. Mihimili mitatu ya dini inayomleta Mungu ndani ya familia imevunjwa. Mungu ametangaza kitu cha ajabu sana. Ukikiangalia kwa haraka haraka unaweza kupuuza. Kazi itafanywa siku sita. Kutoka 31:15. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote, kauli ya Mungu, kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa. Ametamka. Na kauli ya Mungu hairudi nyuma. Siku ya sabato, Isaya 58 fungu la 13, kama ukigeuza mguu wako usiharibu sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Ukiita sabato siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta maneno mambo yako mwenyewe, wala kusema maneno yako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, usijaribu.
Siku ya Sabato huruhusiwi kuongea maneno ya biashara yenu, maendeleo ya mifugo yenu, maendeleo ya shamba lenu, mambo ya kazini kwenu. Sako si safari hii, sijui wanasema tutakutana saa ngapi. Hayo mambo hayahusiani na ibada ya siku ya Sabato. Siku ya Sabato hairuhusiwi kufungulia redio, hairuhusiwi kuangalia TV, any program ambayo haina uhusiano na ibada, totally prohibited, hairuhusiwi. Na kupiga domo siku ya Sabato. Vicheko visivyo na mwelekeo wa ibada, marufuku. Tunarudi kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Waadventista wengi wanahoji zaka na sadaka ni kitu gani? Biblia haijamwacha mtu apotee. Zaka ni kitu gani? Hebu tuangalie mafungu machache ambayo yanaonyesha zaka ni kitu gani. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14, kama uko tayari msomaji, uko tayari, naomba uanze kusoma. Nilikupokea tu kwa muda. Mwanzo 14, uko tayari? Ninaomba usome 17, Mwanzo 14, 17 mpaka 20.
Nasoma. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham.
Inatosha. Abraham kabla ya kitabu chochote kuandikwa alitoa fungu la ngapi? Na wauliza wana wa Mungu kama mmesikia, alitoa fungu la ngapi? La 10. Mjukuu wake Yakobo 28 fungu la 22 alitoa fungu la ngapi? Mwanzo 28 fungu la 22. Mjukuu wake Yakobo alitoa fungu la ngapi?
Mwanzo sura ya 28 na lile fungu la 22 anasema, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Mjukuu wake na yeye akaahidi, nitakutolea Mungu sehemu ya ngapi? Sehemu ya ngapi? Mungu alipoanzisha taasisi ya kanisa lake haikuishia sehemu ya 10 moja, ziliishia sehemu ya 13. Sehemu ya 10 ngapi? Usije ukasema sikusikia. Naomba ujibu kama umesikia na kuapisha kwa neno la Mungu. Kama umesikia sema tatu.
Alianzisha 10% ngapi? 3. Maana taasisi kanisa ili liende, lilianzishiwa taasisi, lilianzishiwa 10% 3, maana yake 30. Zimeandikwa. Msije mkasema anatoa, zimeandikwa. Hesabu 18:21. Hesabu 18:21.
Hesabu sura ya 18 na lile fungu la 21. Maandiko matakatifu yanasema, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikao. Maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania.
Nenda Torati 14. Mwana huyu mwenye maandiko kwenye kompyuta afanye haraka. Hesabu 14. Zaka ya kwanza walaji ni Walawi tu, hadi mwingine. Angalia ili ujue ziko tatu, angalia walaji na zinapelekwa wapi. Zaka 10% ya kwanza, una shilingi 10,000, 1,000 anayestahili kula ni mchungaji peke yake. Usije ukasema naomba kidogo. Wewe, kanisa haliruhusiwi kutumia zaka ya kwanza. Wanaoruhusiwa kutumia zaka ya kwanza ni wachungaji peke yao. Agizo la Mungu. Maana sisi hatumo kwenye biashara zenu. Ninyi mna maduka, sisi hatuna maduka. Mna mifugo, hatuna mifugo. Mna mashamba makubwa, sisi hatuna muda wa kuhudumia mashamba haya. Tukisema kwamba mkatusaidia, mnasema mshahara hauwatoshi. Mnakuwa wakali. Kwa hiyo zaka yote wanaokula ni wachungaji 10% ya kwanza. Katika 10,000 tumebakiwa na ngapi? 9. Tunaifuata 10% ya pili. Baba, 14 Torati. Torati 14 fungu la 22 mpaka la 27.
Maandiko matakatifu yanasema, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake.
Nani anakula zaka hii? Nani anakula zaka hii ya pili? Unajua wengine Biblia utafikiri ni ya watu wengine, sio ya kwao. Hawataki kuisoma kuielewa. Anayekula zaka ya pili ni nani? Ni mchungaji, ni Mungu, ni mtoaji? Nani anakula zaka ya pili? Mbona wamekuwa wanyonge hao? Ngoja niwaulize kwa upendo na unyenyekevu. Watoto wa Yesu, kama niwe watoto wa shetani msiitike kabisa. Maana shetani anasema wataitikaje ni wa kwangu? Watoto wa Yesu, zaka ya kwanza nakula nani? Mchungaji. Wakati ule wachungaji walikuwa ni Walawi. Zaka ya pili anakula nani? Mtoaji. Lakini analia wapi? Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua kulikalisha jina lake. Zaka ya nafaka, divai yako na mafuta yako, wazaliwa wa kwanza wa makundi yako na ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Unaruhusiwa kula nyumbani mwako. Zaka ya pili unakula wewe, unalia wapi? Hey, kumbe walimu mna kazi eh? It's very difficult. Tough work.
Anaruhusiwa kula, lakini akalie wapi? Kanisani. Hiyo zaka haruhusiwi kula ndani ya nyumba yake, atakuwa hamchi Bwana. Ili apate kujifunza kumcha Bwana, anaenda kulia mahali alipopachagua alikalishe jina lake Mungu. Wapi? Kanisani. Kanisani ni nyumba ya Mungu. Ninaposema nyumba ya Mungu, sio kafikiri nasema nyumba hii iliyojengwa kwa mawe haya. Wewe usije ukatafsiri hiyo. Hiyo tafsiri ni ya wapagani, wala sio hiyo. Wapagani wengi wanapambana, wanasema nyumba ya Mungu si ndio hapa? Hapa. Wewe, hakuna fungu katika Biblia linalosema majengo ni nyumba ya Mungu. Hakuna. Usikilize Biblia inaposema mahali alipopakalisha kwenye nyumba yake. Waebrania 3. Kwanza tuanze na Timotheo. Biblia ili ieleweke vizuri ipate mafungu mawili matatu. Timotheo ya kwanza 3:15.
Timotheo ya kwanza fungu lile sura ile ya 3 na fungu la 15 anasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu,
Ana maana jengo hili? Tuangalie,
iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
Ina maana jengo hili ndio linaloitwa kanisa.
nguzo na msingi wa kweli.
Sasa usitegemee tafsiri ya kichwa chako. Hili jengo sio nyumba ya Mungu na wala sio kanisa la Mungu. Narudia tena, msije mkasema amejiropokea. Sasa nasema na akili zilizotulia. Jengo hili sio kanisa la Mungu wala sio nyumba ya Mungu analolisema hapo, wala sio hekalu. Kwa tafsiri ya maandiko ni sinagogi, maana hakuna matambiko yoyote hapo. Hili ni sinagogi. Nyumba ya Mungu ni nini? Kanisa la Mungu ni nini? Ebrania 3 fungu la 3 mpaka 6.
Waebrania sura ya 3 fungu la 3 mpaka lile la 6, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa,
Yaani Yesu anastahili utukufu zaidi kuliko Musa,
kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye juu yake ni sisi,
ambaye juu yake
ambaye nyumba yake ni sisi,
nyumba ya Mungu ni nani? Kanisa la Mungu ni nani?
kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho.
Ziko tafsiri za kienyeji. Ameingia mtu hapa, nimeingia kanisani. Wewe ni kanisani hapa? Hawa watu hawa ndio kanisa. Ujifunze kuenenda mbele za watu wa Mungu. Sio unaingia pale ndio nje hapo umetoka kutukana na mtu pale nje, umetoka kuvuta sigara kwenye koti, halafu unasema hapa ni pa nyumbani mwa Mungu. Hujui unachokifanya. Nyumba ya Mungu ni mshikamano wa watu wa Mungu. Hiyo ndio inaitwa kanisa la Mungu, ndio nyumba ya nani? Ndio nyumba ya Mungu. Kwa hiyo zaka inaliwa mahali walipokusanyika watu wa Mungu, ndipo inapoliwa. Wangapi wamechanganyikiwa hawaelewi? Anasema mchungaji, yaani sielewi. Hebu maana sio wote wanaoelewa mara moja. Ili muelewe, tuangalie fungu lingine. Kwa sababu uelewe Mungu anachokisema, usichukue Uelewa wako kwamba ndivyo Mungu anavyosema. Biblia inajieleza yenyewe, inajitafsiri yenyewe, kwa maana ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Biblia yenyewe inajitafsiri. Huhitaji kuazima tafsiri kwa wanatheolojia. No. Unahitaji kuifuata tafsiri ya Biblia yenyewe. Sikiliza kanisa la Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya mwisho kabisa. Korinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura ya 16.
Ndio.
Naam.
Hebu angalia lile fungu kama sio la 19, ngoja niliangalie kwanza. Sorry. Ili Mungu, soma fungu la 19.
Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na lile fungu la 19.
19. Usikilize kanisa la Mungu.
Anasema, makanisa ya Asia wawasalimu, Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao.
Hebu tulia kwanza. Ndani ya nyumba yako liko jengo hili. Unajua wako wengi wanasema amenitukana kanisani. Eti alimtukana alipokuwa humu ndani. Ila kanisa likikusanyika pale nje, hasemi amenitukana kanisani. Ila sio humu ndani ndio amenitukana kanisani. Unatumia neno la Mungu vibaya. Unapomtukana mtu katikati ya watu wa Mungu, umemtukana kanisani. Unapoonyesha mwenendo mchafu katika jumuiya ya watu wa Mungu, hata kama wanasalia kwenye mwembe, umeonyesha tabia mbaya kanisani. Is it clear? Nani anasema bado mimi kamebaki sielewi, inabidi tufunge kwa ajili yake. Hebu tuangalie maandiko, turudi tena. Tunarudi Torati ile 14, ile zaka ya pili yote 10, 10% yote ilete hapa kanisani. Kwamba hili kanisa litahamia kule Nonde ni kanisani pale. Kwamba liko kwenye basi linaenda Dar es Salaam ni kanisani pale. Usije ukatoka na hela zako ukasema ninarudisha kanisani, ukazitupa hapo. Wakiokota watu hujamtolea Mungu. Hivi mnanielewa? Eti nimemtolea Mungu ukatupia dirishani. Nimezitupa kanisani. Hujui unachokifanya. Kanisa lina utaratibu wa wakusanyaji. Yule binti aliyekuwa anatoa maelezo hapa, nimemshangaa. Wewe binti wewe ni mzaliwa wa kanisa hili? Wewe umevaa miwani, sijui anaitwa nani. Wewe ni mzaliwa wa kanisa hili? Umeongoka? Mungu akubariki mwanangu. Maelezo nimeyapenda. Nikasema, yaani Mungu ana vyombo. Ametoa maelekezo namna ya utoaji wa zaka na sadaka. Ametoa maelekezo. Nimemshangaa. Mumwahi kuyasikia kwa wachungaji? Oh! Yesu huyu ni mzuri. Mungu akubariki mwanangu. Huyu ndiye anayetunza mali ya Bwana, sio jengo hili linatunza mali ya Bwana. Kwa hiyo makanisa yamo ndani ya familia. Mke wako na watoto wako ni kanisa. Unapomfanyia jeuri mke wako au mume wako, unafanya fujo kanisani. Unatukana mtoto wako matusi, umemtukana muumini wa kanisa. Kanisa lililoko ndani ya nyumba yako ni mume na watoto wake na mke wake. Kama wako wawili, hilo hilo wawili, maana wawili watatu wakusanyikapo kwa jina langu, nipo papo hapo katikati yao. Imeandikwa. Hii Ninaongea, ninajua wengine wananiona kwa wasiwasi. Yesu yuko hapa. Wewe unaweza kuniona unavyoniona, ila Yesu yuko hapa. Na anakuona wewe unavyonisikiliza na unavyoniyatathmini maneno ya Mungu. Anakuangalia. Yesu yuko hapa. Hili linatusaidia jua kali na mvua, sawa. Lakini sio kanisa la Mungu, ila ni jengo la kanisa. Hili ni jengo la nini? Lakini sio kanisa. Hili ndio kanisa hao waliokaa. Kwa hiyo mahali alipopachagua apakalishe jina lake ni pale palipo na mkusanyiko wa wacha Mungu wake. Ilete pale. Unaenda kula pale. Usiende kupitia stendi huko unasema mama ntilie nipe nani chips kwa kuku roast. Maana zaka hii ni kubwa hata siwezi kuimaliza leo. Leo ni jinafasi. Ndipo alipopakalisha Mungu jina lake kwa mama ntilie. Babu, rudi Kutoka 14. Nilikuwa nataka waelewe anaposema atakapopakalisha jina lake. Wasije wakatupa zaka madirishani wakasema ni humu humu ndani wanarusha. Wrong ni tafsiri potofu, wrong interpretation. Tafsiri potofu kabisa. Na watu wanagombana humu eti mimi sikubali mtu hapa kukama kusimama hapa sikubali. Hivi unaelewa unachokifanya? Unalifanyia fujo kanisa la Mungu, unaogopa mbao hizi. Unakuwa na akili. Unaogopa mbao hizi. Nimekuazika. Yule mwanamke amesimama kanisani. Mbona umekaa naye hapa hujakuazika? Na hapo ndio kanisani. Kukosa tafsiri. Kutoka 14 nimesema rudisha babu. Ile Torati 14. Bado hatujamaliza. Umefika babu? Good. Sasa hujafika, hujaonyesha hapa babu. Hebu rekebisha huo mtambo. Torati 14 tunaendelea mstari wa 27.
Kumbukumbu la Torati sura ya 14 na lile fungu la 27 anasema, na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache.
Ha! Mlawi tena anakuja kula mara ya ngapi? Mlawi kote kote yuko. Usimwache. Unajua akasema nakula peke yangu, umetenda dhambi. Umetenda dhambi. Kanisa ambalo linakula zaka ya pili yote, kanisa hilo limeasi. Mlawi ndio zinakwenda conference. Wale Walawi wakubwa wakubwa wale ndio wanatugawanya sisi wadogo wadogo sasa. Chukueni na hiyo, chukua kule. Kanisa limeleta hapo bwana. Na msipoleta wanatukata. Hazitoshi za kulipia school fees. Wale jamaa wamegoma kule. Wewe kitakacho kufikia ni laana. Hujaleta chakula cha Mlawi awamu ya pili, kinachofuata ni laana. Wewe unafikiri ni bausa, umekula zote. Laana sasa utakutana nayo. Kwa nini usimwache? Kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Wewe unapiga ruti za Tunduma mara Dar es Salaam, mimi nitaenda huko. Kwa hiyo kile unachotoa kule tunagawana hapa hapa. Usifikiri unakula chote mwenyewe. Ulienda wapi? Nilienda Zambia. Lete. Utaki laana. Hiyo ni zaka ya ngapi? Hiyo ni zaka ya ngapi?
Yaeleweni maandiko kwa kwenda mbinguni, sio yaeleweni maandiko kwa kushindana kanisani. Elewa Mungu anachokisema uende mbinguni, sio wa kufahamu kwamba na wewe pale kanisani you are somebody. You are nothing. You are somebody for what? Unabishana na maandiko, you are nothing. Zero. Lakini ukielewa ili uende mbinguni hakuna ubishi. Mzee unasemaje? Nasema mfanye sawa. Natekeleza. Angalia zaka ya tatu. Maana wengine wanajua hiyo hiyo moja. Wengine wanajua ile ile ya kwanza. Akiambiwa na ya pili anasema hiyo inategemea nimepata ngapi. Zilizobaki wakati na nunua nyumba, zilizobaki wakati na nunua mchele, ndio nakuja kuondosha huko. Hiyo sio sadaka. Kula yote ulaaniwe. Kula tu. Hujatoa zaka ya pili. Zaka ya pili haikadiriwi na kichwa chako. Eti mke wangu kwa sasa tupeleke zaka ya pili shilingi ngapi? Hiyo inategemea mafanikio. Wako wachungaji ambao vichwa vyao na wenyewe ni vibovu. Wanafundisha mambo ambayo Mungu hajawatuma. Anakuja kusema inategemea mafanikio. Ndivyo Biblia inavyosema. Mimi na mashaka na wachungaji hao, nasema ni majesuiti wa Roma. Hata kama majesuiti wako hapa wajue kwamba siwaogopi na hawanifanyi chochote. Hiyo wasahau. Mchungaji anayekwenda kinyume cha maandiko sio mwenzetu. Maandiko yanasema zaka ya pili iletwe kanisani. Walaji, watoaji na wachungaji. Huyo ni Mungu, sio mimi. Nimezidisha, nimepungua? Nimezidisha?
Uko sawa.
Niko sawa? Nimejifunza katika maisha yangu. Mara nyingi waumini tunadhani wanaelewa kwa sababu tunahubiri kuliko kufundisha. Sasa ningewaacha wa wenzangu wangesema kanisani ni jengo hili. Wangeenda huko wanasema sasa kanisani ametuchanganya. Lakini sasa wamesema tuko sawa. Sasa tunakwenda pamoja. Zaka ya tatu. Twende fungu la 28. Iko hapo hapo.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 na
Fungu la 28.
maandiko matakatifu yanasema, kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10
Lote
lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako.
Aha. Angalia, zaka ya tatu inaletwa kanisani. Na wauliza, zaka ya tatu inaletwa kanisani? Inawekwa ndani ya malango yako. Mungu yuko wazi. Zaka mbili zinaletwa kanisani. Zaka ya tatu inawekwa ndani ya nyumba yako. Wala Biblia sio yangu inayosema, ni ya Mungu. Endelea kusoma.
Fungu lile la 29 nasema, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba,
Wanalia wapi? Wanalia kanisani.
ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo.
Na wauliza watoto wa Yesu, Biblia ni mpya ni ile ile? Zaka ziko ngapi? Ya kwanza anakula nani? Ya pili anakula nani? Mtoaji na Mlawi. Angalia ya tatu, wanakula wangapi? Mlawi, mgeni, yatima, mjane aliyefiliwa na mume wake, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba. Tunaiweka hiyo zaka. Anaposema mnaniibia zaka na dhabihu, tumepona. Nasema tumepona.
Bado ni wezi. Na Biblia imetangaza laana kwa watu wote wanaoiba zaka. Kwa nini kanisa mpaka sasa hivi linajikongoja katika mafanikio yake? Limekusanya waumini wezi, manyang'anyi, majambazi. Sasa niwaulize swali, mbona hii hawatufundishi? Maana utauliza sasa. Sasa mbona hawajatufundisha? Ngoja niwaambie, kwa uzoefu wangu kanisa hili linakuwa kila wakati, hatua kwa hatua. Niwaambie, hii zaka ya pili imeanza kufundisha lini? Wangapi wanajua waliokuwemo kanisani? Hakuna anayejua. Imepitishwa kwenye session 95. Mwaka 96 ndio tumeanza kufundisha. Lakini mimi nilijua mapema toka miaka ya 70 nilikuwa natoa zaka ya tatu. Kama sijasahau. Nilijua mapema. Ila nilikuwa sikuwa makini kwa sababu haifundishi kanisani. Naona sasa naitoe kanisani haina mafundisho. Leo usikilize. Ikafika mahali nikasema mwaka 95 hapo zaka ya tatu haijaanza kufundisha. Mimi 95 nikaanza kuitenga rasmi mpaka leo. Nikipata mshahara wangu sijui 500,000 6, na hakikisha kama ni 5, 50 zaka ya kwanza, 50 zaka ya pili, 50 zaka ya tatu. Sizigusi hizo. Mlawi nampelekea, japo mimi mwenyewe ni Mlawi. Maana Biblia bado ina agizo na Walawi watoage zaka ya zaka. Kwa hiyo mkileta zaka ninakula na mimi natoa zaka. Maana Mlawi sio Mungu. Zaka ni ya nani? Kwa hiyo na yeye lazima atoe. Sasa mimi naifanyia, si kanisa alifundishi. Lakini mahali nilipofundisha zaka hii, watu wameniambia Mwakalinga tumeiona mibaraka ya Mungu. Mlawi na mpaje, msikilize ninavyompa. Makambi yanahitaji shilingi ngapi? Shilingi 7,000. Mimi natoaga 30,000, 20,000, 50,000 kwa makambi, kwa sababu lile bahasha limejaa hela. Wanapotangaza makambi hapa, wala sihangaiki. Tutakuwa na goli 15,000 na washangaa nazo ni hela 15,000. Mimi ile bahasha ina shilingi 150,000. Ngoja niwekeko 50 ya wala. Maana haijatenga uwape Walawi shilingi ngapi? Maana walaji ni wengi. Kuna mgeni. Mgeni ni mtu gani? Omba omba wa barabarani ambao umfahamu anatoka hapo, nisaidie, nikusaidie. Hawaja kusaidia wazazi wako. Unamwangalia huyu mtu anahitaji msaada kweli, ila msitoe msaada hovyo hovyo, mnawalemaza. Lazima uwe makini, unamsaidia mtu gani? Unamwangalia na umri wake, unamwangalia na viungo vyake, huyu ni wa kumsaidia. Labda mtu ametoka Malawi, amekuja hapa, ameibiwa hela Mwanjero, na imethibitika kabisa ni Malawi, ana pasipoti, amefika hapa, ameenda polisi, tunamwangalia na pasipoti, tunasema leta namba za Malawi, tunapiga, kuna mtu wenu yuko hapa na ana shida, eti ameibiwa. Tunamfahamu. Aha, huyu ni mgeni, anahitaji nauli ya kurudia. Shilingi ngapi? Wamesema eti nauli ya kumfikisha kule ni 200,000. Chukua hapo ishi 30, tunachanga. Natoa kwenye huyu mgeni katika ile bahasha. Yatima wako hapa kanisani, wajane wapo hapa, nyumba imezuliwa, hana mume, Jamani, tunasikia mshiriki wetu nyumba imefanya nini? Imezuliwa na ni mjane, watoto wake ni yatima. Sasa kanisa linasema msaada, naenda kwenye bahasha ile. Naenda kwenye ile bahasha. Jamani, yeyote anayeleta chochote kitabarikiwa. Naenda kwenye ile bahasha natoa. Kwa hiyo wakati wote nina kitu cha kutoa. Kwa nini? Wanakula ndani ya nyumba yako. Huyo ni Mungu, wala sio mimi. Wangapi na wachanganya? Wangapi wameelewa? Mungu awabariki. Hakuna sababu ya kukosa matoleo kwa watu wa Mungu ikiwa watafuata mpango wake, na utabarikiwa. Wale wanyimivu, nikwambie, wale wanasema hazinitoshi, nikwambie kanunue kitenge. Unapita tu msumari, mwa yeye kitenge changu. Mwana sijakivaa wax kabisa, sijaiva. Mungu anasema ulinunulia hela zangu takatifu, vaa sasa. Unashangaa chochote ambacho umenunulia zaka, angalia mikosi yake. Panya wameingia wamefia mule kwenye mchuzi wa nyama. Panya linaelea liko hivi. Limefunuaje mfuniko hujui. Sema umekula zaka yangu, kula na panya huyu. Unashangaa kila wiki kukicha unakimbizana na watoto hospitali. Mara lete 100,000. Ugonjwa huu unaweza kumfikisha Marekani, lakini tutajitahidi hapa hapa. Lete 350,000. Utazilipa kwa magonjwa, utazilipa kwa magonjwa ya familia yako, magonjwa yako mwenyewe, utazilipa kwa kuibiwa, utazilipa watoto wako watatapeliwa, umewatumia ada zina hawazifikishi shuleni, zimeibiwa, matapeli wanawasubiri, maana wana hela za laana. Unajaribu kutafuna chakula, jino hilo hilo chini, jino wangu, umekula zaka ya Mungu. Nyumba haina amani, haina furaha. Kwa nini? Mumelaaniwa, mmekula nyumba, mmekula vya nyumba ya Mungu vitakatifu. Ni kugoma nye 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 nye. Watoto mwache mama, mwache mama. Umelaaniwa. Umekula vitakatifu vya Mungu. Nakaa nyumba hii lakini sielewi vizuri, sielewi. Maana nakuta usiku bundi anakuja kutua nyumba yangu. Yaani bundi huyu simuelewi. Na wachawi watakutembelea tu wakukabe. Na utashawishika tu uende kwa waganga wa kienyeji ukachanje chale. Maana umelaaniwa. Umekula vitakatifu vya Mungu. Utaendelea kukaa ndani ya laana hata lini? Kwa kupambana na maagizo yaliyo wazi. Huko mlimani hatuwaelewi. Kila siku leteni, kila siku leteni. Huwaelewi. Is that your business? Just pay. Wamesema tunajenga shule, peleka kwa Walawi. Tunajenga dispensary, peleka. Unapeleka kwenye bahasha gani? Ya tatu. Na kanisa hili haliwezi kuchangisha michango ya makambi, kwa sababu litakuwa na chakula tele, maana watu wamebarikiwa, ni watu wa kwenda mbinguni. Watu ambao hawaendi mbinguni, nakwambia mtatangaziana mpaka mate yatakauka, watu hawatoi. Wamekosana na Mungu wao. Wangapi wanatambua wamemwasi Mungu na wanaomba wasamehe? Wametambua na wanasema haturudii upumbavu huo tena. Tutaingia kwenye magoti. Mungu atusamehe. Tuingie kwenye magoti wote jinsi tulivyo. Anayetambua amemkosea Mungu kwenye magoti.
Anayesema sielewi, kaa kwenye kiti, usiumize magoti.
Nimepona mashakani, tumeshinda wakati wa saa tamu. Saheri ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliyeahidi kubariki wenye afya, kuagiza tumwendee, tutegemee neno lake, hivyo tumwekee yote wakati wa saa tamu. Saheri ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia tutakapokutana daima, na tutakapokutana tutaona saa tamu.
Tupige magoti tuombe mbele za Baba yetu.
Mtakatifu Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa somo ambalo Baba umeweza kulitoa kupitia mtumishi wako katika masaa haya ya mchana. Tunaamini Roho wako Mtakatifu ataendelea kutufundisha kwa kadiri ya mapenzi yako, na yale yote ambayo tumeyasikia Baba, tusaidie tukaweze kuyatendea kazi katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunamwombea mtumishi wako kwa hili somo ambalo amelitoa kwetu, kambariki yeye binafsi pamoja na familia yake pia, lakini endelee kutuimarisha sisi pia wasikilizaji, masomo haya yakawe yenye maana sana katika maisha yetu ya ukuaji kiroho. Mtakatifu wa mbinguni, ni masaa ambayo tutatawanyika kurejea majumbani, lakini turudishe tena kwa mchana kuendelea na vipindi ambavyo Baba umepanga. Mtakatifu, tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja na sisi, kwani tunaomba haya machache tukiamini kati ya yale mengi ambayo tujaomba utatimizia kwa kadri ya mapenzi yako. Tunaomba haya kwa imani kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo, amen.